Kwingineko ni kuwa watoto wawili wa umri wa miaka ya chini 5 wamefariki katika kaunti ya Wajir kutokana na kile familia zao zinadai ni baa la njaa linalokumba kadhaa nchini.
Serikali kupitia waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa imetangaza kwamba itatumia shilingi bilioni 5 ili kuwasitiri wakazi wa maeneo yenye ukame.
Kina mama wamekusanyika katika boma hili ambalo familia imepoteza wana wawili, japo serikali haijatangaza rasmi kwamba kuna walioangamia kutokana na njaa. Familia hii inadai kwamba ukosefu wa chakula ni chanzo kikuu cha vifo hivyo.
Mtoto hakuna maziwa na hakuna nyama, anabaki wapi? Soko mtoto wawili umekufa.
Wawili hao Osman Garto Keinan mwenye umri wa miaka 3 na Maulid Abdi Ibrahim mwenye umri wa miaka 2 walizikwa mapema wiki hii kijijini Bula Mugdi, Wajir Magharibi.
Mara kula mara kukosa. Na tumejifunza hiyo, tunakaa na imani hivyo.
Kaunti ya Wajir ni moja kati ya 23 ambazo mamlaka ya kukabiliana na ukame NDMA imetangaza kwamba zinakabiliwa na baa la njaa kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Mtabiri wa hali ya hewa alitangaza kuanzia mapema mwaka huu kwamba misimu ya mvua haitakuwa kama inavyotarajiwa na maeneo kadhaa hayatakuwa na mvua. Kulingana na NDMA, kaunti za Wajir, Marsabit na Tharaka Nithi zimeathirika zaidi, huku maeneo ambayo yatakiwa kuwa na hali ya tahadhari yakiwa ni ya Lamu na Samburu Mashariki.
As we speak, we have already purchased food.
Serikali sasa imetangaza kwamba awamu ya pili ya utoaji wa chakula cha msaada itagharimu shilingi bilioni 5. Aidha, magunia 250,000 ya mahindi yanagawanyiwa wanaokumbwa na njaa.
Na sasa huu mwezi wa 8 wamerelease bilioni 1. Hiyo bilioni 1 tutahakikisha tunanunua chakula cha kutosha kugawia hizi kaunti sehemu kame kuanzia sasa hadi mwisho wa mwaka.
NDMA imetangaza kwamba watu milioni 2.6 wanakabiliwa na tishio la baa la njaa kutokana na mvua kutonyesha au kuwa haba.
We will also be supporting the county governments to do water tracking ili tuhakikishe kuna maji safi pahali tunapeleka chakula.
Kina mama hawa katika kaunti ya Marsabit waliondoka nyumbani alfajiri baada ya sala ya asubuhi kutafuta maji katika kidimbwi hiki cha Harogumi ambalo hivi karibuni kitakosa maji kama kingine cha Boruharo. Ni wiki hii ambapo Waziri Wamalwa alipokea magunia 30,000 ya mchele ambayo yameanza kusambazwa katika maeneo tofauti nchini.
Na the future tunaenda kwa mambo ya irrigation.
Huku mtabiri wa hali ya anga akitoa tahadhari kwamba msimu ujao wa mvua hautakuwa na mvua ya kutosha, serikali inasema ni lazima ipate suluhisho kwa tatizo la uhaba wa chakula ambao unashuhudiwa kila mwaka kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Hata hivyo, mpango huo wa serikali si mgeni kutangazwa, kwani umekuwa sehemu ya kauli tofauti zinazotikisa kila kunapokuwa na ukame huku nchini. Leila Mohamed, NTV.